Bwana Yesu asifiwe. Praise God Church. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi Mwenyezi Mungu amenipa nisimame mbele zenyu niweze kulileta neno la Bwana. Sichukui ikiwa ni kawaida, ninajua ni neema na ni nafasi tu Mungu amenipa, na nashukuru kwa sababu ya mwito wa Kristo na kuwa ninatumika kwa mwamvuli wa Jesus Winner Ministry. Nashukuru kwa sababu ya my spiritual father Archbishop Edward Mwai akiwa kule headquarters Nairobi. Jina la Bwana lipate sifa. Kwa mwito ule Kristo alimuita, akatuwekea mafuta, akatutuma tuweze kulitangaza neno la Bwana. Basi bila kupoteza muda, nataka tuingie neno lake Mwenyezi Mungu. Sema Deuteronomy chapter 8 verse 1, maandiko inasema hivi: amri zote ninazowapeni leo lazima msifuate kwa uangalifu, ili mpate kuishi na kuongezeka, mupate kuingia na kuimiliki nchi ambayo Mwenyezi Mungu Mungu wenu aliapa kuwapatia babu zenyu.
Yasemaje? Ndio.
Nani waliambiwa watapewa nchi? Ni mababu.
Babu.
Hata si mababa, lakini mababu wakakosea, hiyo baraka ikapita.
Babu. Ndio.
Baba na wao wakakuja wakakosea, hiyo baraka tena ikapita.
Yes.
Sasa na wewe umetokea, jamani, si uamuke ushike sheria za Jehova ufikie baraka yako.
Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Si uamuke baba.
Ndio.
Kama Biblia inasema Sunday ni siku ya Mungu, si uamuke Sunday ukuje mapema kwa nyumba ya Mungu.
Yes. Ndio.
Sheria vile unaamkanga Monday kwenda kazi, amuka hivyo Sunday.
Yes. Ndio.
Vile unaamkanga asubuhi na mapema kwenda kupiga kura, amuka hivyo Sunday.
Ndio. Ndio. Sheria.
Vile unaamkanga saa 10 kwenda soko, vile unaamkanga saa 8 ya usiku kwenda safari ya Gikomba, kwenda mzigo, kwenda Gakoromone, kwenda mzigo, si ushike sheria ya Jehova.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Sheria.
Hey. Vile koti ya Kenya inasema ukiingia na simu ikilia kwa koti utachukuliwa hatua.
Ndio.
Si kwa kanisa ya Mungu ujue ni saindi.
Yes. Haui.
Na unajua ukizoea kuvunja sheria hakuna sheria unaonanga ikiwa kubwa. Ukizoea kuvunja sheria hakuna ile unaonanga ikiwa kubwa, unasemanga hii hapa hatutavunja, ni kupinda tunapi.
Yes. Tunapinda.
Kuna hiyo msemo. Sheria hapo kwa Biblia tungeambiwa tupinde kidogo.
Yes.
Tupinde ukweli kidogo kidogo.
Kidogo.
Sheria, ambia jirani yako sheria.
Sheria.
Sheria. Deuteronomy 22 verse 5 inasema aje? Mwanamke asivae mavazi ya nani? Ya mwanaume. Na mwanaume asivae mavazi ya. Lakini hiyo ihubiriwi. Mpaka praise and worship unawakuta na mtinekeria. Ni wewe tu. We give you glory Lord, as we honor you. Unaona Mungu na nguo zinakufinya, nguo za kiukahaba.
Sema.
Ambia jirani yako, mwambie shika sheria.
Shika sheria.
Hautasema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hautasema amen.
Amen.
Lakini baba anasema sema amen.
Amen. Hapo. Hapo hapo.
Sheria.
Sheria.
Tukakaa hapo ama tubadilishe?
Hapo.
Atubadilishi, leo tunashika sheria tubarikiwe.
Atubadilishe.
Babu zetu walivunja hiyo sheria wakakufia jangwani.
Ndio.
Mimi sitaki kukufia jangwani. Nasema nitashika sheria ya Jehova ili nifikie baraka yangu, ili nifike Kanani yangu. Mimi sitakufia njiani, sitakufia jangwani. Haleluya.
Amen.
Kuwa mzuri.
Sheria.
Unaona hiyo inakufanya usiongee. Ni kipepo kiko ndani kinajua ulivunja, kinataka tena uendelee kuvunja, mambo iendelee ikiharibika.
Ndio. Yes.
Shinda hiyo pepo, shangilia Yesu.
Yeah. Ndio.
Sasa nikuulize, mimi naongea na shemuka hapa, wewe umekuja umeniangalia hivi. Kuza mtu mwambie ni sheria umevunja.
Ni sheria umevunja.
Mwambie kuanzia leo tengeneza sheria.
Kuanzia leo tengeneza sheria.
Mwambie kuanzia leo tengeneza mambo yako na Jehova.
Tengeneza mambo yako na Jehova.
Deuteronomy 22 verse 5 inasema mwanamke asivae mavazi ya, tuongee ukweli. Ndio mtu mwanadada avae mavazi ya mwanaume ni nini? Tuongee. Ate kutisha? Si kutisha. Si kutotii. Ni kuvunja sheria. Na kuvunja sheria, kuna mtu akiwa maskini hawezi vunja sheria.
Kweli.
Kuna mtu hapa ile dress anavaa kubwa mzuri kama hii ya Josephine, ni pesa hana. Akapata pesa leo,
Ndio.
zile fashion utaona huku, ile tabia mbaya utaona.
Ehe. Ehe.
Na ndio Jehova amekataa kubariki watu wengine, ni kwa sababu pande ile tunakujua, hiyo ndio tunajua.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kuna pande ingine hatukujui, ni Jehova anakujua.
Yes. Yes. Hey. Hey.
Kuna kijana kwa hapa anaimba winuliwe, winuliwe Bwana. Si kwamba anapenda, ni vile hana hene.
Eh.
Akipata hene, hata yeye anaweza simama kule nyuma.
Eh. Ehe.
Mali matajiri wanasimamanga wakisema inua, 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 Yesu naweza.
Inua. Inua. Unaweza.
Natoa kitambaa, makeup isitoke.
Yes. Ndio.
Oh, maskini wanarukwa rukaruke kule mbele.
Yes.
Sisi matajiri tunasimama huku kwa ukuta.
Ehe.
Sisi hatutakangi kusweti.
Ndio.
Hata kikiumana reverend atatuombea.
Ndio.
Sikia, sheria sio ya reverend.
Yes.
Sheria ni ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mkuje kwa nyumba yangu munitukuze.
Yes. Ehe. Sheria.
Kuna mtu hapa si kwamba sema, si kwamba hawezi kunywa pombe.
Eh.
Anaweza, ni vile hana pesa.
Ndio. Akipata.
Akipata, hey, wacha hiyo unasikianga riba roko.
Yes. Eh. Ehe.
Utamkuta kwa kilabu akisema nitakunywa tu na nikaokoke.
Wakanungu. Ehe.
Na sasa kwa sababu Jehova anaona kule mbele, anafungia hapa.
Yes. Ndio.
Anasema wacha tu kae na hii mashinda umalizie na wokovu.
Eh. Ndio.
Lakini mimi nimekataa.
Yes.
Ninasema tushike sheria ya Jehova, tupatiwe baraka zetu.
Ndio.
Tushike sheria za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Sheria. Eh.
Kuna mtu ile kurauka anaraukanga.
Eh.
Na mimi kuna kitu nilikuja kujua Kalonzo. Usifikirie kurauka ni gari.
Ah ah.
Mtu asikudanganye. Mtu wa kurauka awe na gari awe hana gari atarauka.
Ndio.
Yule wanga anachelewa akisema huwa ninachelewa sababu sina gari, hata akipata gari kwanza ndiye atachelewa zaidi.
Yes. Ndio. Yes. Sema.
Sasa jirani yako muulize sheria ya Sunday ni ya saa ngapi?
Sheria ni saa ngapi?
Unaona Sunday?
Ndio.
Si kwamba Mungu amekataa kutubariki.
Ndio. Eh.
Ni vile anajua Helen, kuna mtu milango ya pesa ikifunguka. Sunday ile ako mkutano kwa auntie, Sunday ile nyingine ameenda kutembelea kazini yake, Sunday ile nyingine anakuja akiwa amechelewa na anaangalia saa, pastor ametumia muda mrefu wa kuhubiri, and my schedule is very iko tight kwa sababu umepata pesa.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini ukumbuke kuna wakati ulikuwa hauna hiyo pesa. Ukumbuke kuna wakati ulikuwa na nguo moja. Ukumbuke kuna wakati ulikuwa unalala njaa. Ukumbuke kuna wakati ulikuwa unaomba simu ya wenyewe unaweka line.
Ndio. Yes. Eh. Kumbuka.
By the way, guza jirani yako mwambie kumbuka kuna Mungu amekutoa.
Kumbuka kule Mungu amekutoa. Kumbuka.
Una wengine hata mkuwa na nywele.
Ni kweli.
Ulikuwa unanyoa kembox tu unaenda unaambia mtu wa saruni ni paka pake kanaitwa nini ile tu mafuta.
Eh.
Sinakaa ka blow dry kidogo. Ka blow out kidogo.
Yagro. Yagro.
Inafanya fanya hivyo unakuja ni design na ni style ya 150.
Eh. Ndio.
Sasa hiyo ni kuonye. Ndio nitajua kama wewe ni wa hapa ama uko na kwingine.
Eh. Yes. Kutii sheria.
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 Si kwako kuna sheria?
Yes.
Kwa Mungu kuna sheria.
Ndio.
Kenya iko na sheria.
Yes.
Kotini kuna sheria.
Ndio.
Hata kwa Jehova kuna sheria.
Yes.
Hata kubarikiwa kuna sheria.
Ndio. Eh.
Wewe kama kutairiwa peke yake kuna sheria.
Eh.
Ndio kwa ajili tena sheria wacha nini wewe?
Kila mahali kuna sheria.
Kijana anatairiwa, anaambiwa nisikuone unacheza na wale hawajatairiwa. Na anashika na akifunja ni shinda.
Ni kiboko.
Sasa kwa Mungu huko kwa referee.
Hapana.
Kwa sababu mtu mwambie hata kwa Jehova kuna sheria.
Hata kwa Jehova kuna sheria.
Furthermore, wale wasichana wanataka kuolewa, kwa ndoa kuna sheria. Hiyo masaa unachelewa saa 1 huwezi fika.
Kweli.
Ufike saa 1, saa nusu, saa 2. Ukiwa unakula mbigiji.
Ni wetu.
Ukiingia kwa ndoa unaingia kwa environment ya sheria.
Yes.
Ukisalimia mwanaume lazima ujipange, njioni utajibu bwana yako huyo ni nani.
Ni kweli.
Ukisalimia mwanadada mnacheka naye kwa kioski, hata kama mlisoma na yeye, jioni utaeleza sheria. Nani yule mlikuwa mnacheka na yeye? Sababu umeingia kwa sheria, umeingia kwa muujiza, umeingia kwa baraka zako.
Sheria. Yes.
Lakini sasa wengine unaingia na unachomoka sababu ya kukosa kutunza sheria za muujiza.
Sheria. Yes.
Ndio ukae na pesa, kuna sheria ya pesa.
Ndio.
Wangapi wanataka kuwa matajiri hapa? Thank you. Mnatamani kitu mzuri. Pesa iko sheria.
Yes.
Huwezi kwenda banki kutoa pesa ya kukula nyama.
Hapana.
Pesa zitakutoroka.
Yes.
Sababu zinapenda zitumiwa kwa heshima.
Ndio.
Si unatembea tu na unaona mayai unasema lete mayai. Unatembea tu unaona motula, lete motula. Unatembea tu unaona mandizi, lete mandizi. Unatembea tu kidogo unaona soda, lete soda. Unatembea kidogo unaona miogo imekarangwa, imewekwa kachumbari, lete miogo.
Unaona sipsi?
Mpaka pesa inashindwa. Hapa ni wapi tuliingia? Mpaka kwa miogo. Halafu masaa ingine lete ino.
Yes.
Mpaka pesa inashindwa. Sasa tulikosea wapi kukuja hapa?
Tulienda wapi?
Halafu zinaanza kuorganize vile sitahama.
Sitama. Hallelujah.
Sababu zimekosa kutunzwa mbele za Mungu. Pesa inatunzangwa. Pesa ina lazima ukuwe na tabia mzuri. Si uchelewe njiani nazo uone utapigwa ngeta. Mpaka zenyewe zishinde. Sasa wapi hapa tunapiga pigwa ngeta? Wapi hapa tunapigwa? Oi, nimepigwa. Oi, angalia banki kuna kuanga na kelele.
Hapana.
Wale mmewaingia banki, unaingianga hata unakutanga watu wa banki. Hello, yes customer, yes, can I help you? Yeah. Yeah, yes, thank you. Kuna customer anakuja, analeta ngapi? Milioni 2. Thank you. Mwambie akuje mlango hii. Sheria ya pesa.
Yes.
Kama unataka kukaa na pesa, mkipigana kwa nyumba bibi na bwana, pesa itahama.
Kuna sheria.
Mpigana makumi kwa na shetani, anakuja hapa, oi, unauma. Pesa itahama. Pesa itakangi kelele. Niambie ni banki gani unaendanga unasikia wewe banki huyo milioni 1, haya pangeni laini wa 500 500 hapa, ngoja wewe huyo ni elfu ngapi? 20,000 aweke hapo. Sina kujanga pole pole pole. Na ukijaribu kuongea na simu unaambia customer tafadhali ongea pole pole. Na ukikuja mtu unakaaga wa simu unachukuliwa unapitishwa kuna karumu kengine unaambiwa bankia hapo, jua najua hii ni wa simu. Lakini wa simu iko na unaambiwa yake hapo nini?
Na pesa.
Sababu hiyo customer kidogo yeah. Au hujawahi ona, unaona, wacha nikwambie ni vile hujui wale watu banki pesa mzito, pesa mzuri, hawapangangi line. Kuna mali wanaendaka kuna itango aje? Inaitangwa Mbaruku. Mbaruku mpaka. Alafu na wanakalia kiti. Kiti.
Yes.
Na wanapewa kofi. Unashangaa. Wanapewa sababu wameelewana na pesa na akameteni sheria ya pesa na amekuja mahali pesa inakaaga na ni mtu wako na pesa na amelete pesa mahali pesa zinawekagwa, lazima huyo mtu apewe respect.
Coffee. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Kweli.
Lazima aitwe sir, yes sir, yes madam, welcome, have a seat.
Yes sir.
Una next customer. Huko kwa kusonga songa laini si huko, huko hakuna kahawa.
Next customer counter number 1.
Ticket number 324M si huko. Kuna keri nyingine hakunanga kelele. Ticket number 328W hakuna huko. Pande nyingine hakuna kelele.
Ticket number.
Kumewekwa kama mashini kanapiga. Matajiri wanapuliziwa kahawa wasisweti.
Kaya conditioner.
Sababu amewini.
Yes.
Ameshikilia pesa mpaka wakaelewana na pesa.
Ndio. Yes.
Gusa jirani yako, mwambie kuanzia leo tafuta kushika sheria za Mwenyezi Mungu.
Kuanzia leo tafuta kushika sheria za Mwenyezi Mungu.
Hey, unashindwa sasa sheria hizi ni gani?
Siko.
Takatifu, uwe mkarimu, uwe mpenda watu.
Ndio. Yes.
Unajua kama unataka kuwa tajiri, lazima ujifundishe kutembea na watu. Lazima ujifundishe. Unajua watu ndio wanakaa na pesa po. Hey, watu ndio wako na pesa. Pesa haikai kwa miti. Hata huko pesa inakaaga banki, ni watu wanakaaga huko.
Watu. Kweli.
Kuna mtu akiapply loan leo, kesho anapewa sababu wanajuana na manager. Wewe sasa hata unapitanga hapo ukiona magari makubwa na furthermore nikuulize, wewe utatoa roho ya utajiri wapi na ukiona BMW kubwa imepita? Nasemanga hizi ni za devil worshiper. Na pesa inasiki?
Nasikia.
Sinasikia tumetukanwa. Alafu naimba baba rikae rineta ribabo o pesa master
Oriba. Sheniribo. Reko senteri.
account kyutari naye baba
Hey, kante.
takaza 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 hori bai. Pesa inakwambia hatuna shida na ribai, takaza. Ulitutukana ukatuita devil worshiper.
Osa.
Ulitutukana ukatuita hiyo. Kasema ni sama pepo. Sasa pesa ina keep distance na wewe. Lazima ujue kukaa na watu wako na kitu. Ukiona tu sema asante. Huyu ameendesha leo, kesho mimi ndio nitaendesha. Pesa inasikia na huyo mtu anatutambua. Huyo anatutambua. Unajua siko na kila kitu inasikia.
Yes.
Musa aliambiwa ongea na mwamba itoe maji. Na mwamba ilisikia.
Ndio.
Pesa na mwamba ni gani ngumu?
Mamba.
Sasa wewe unaitanga pesa kuliko ikuje inakaa kama inatoroka toroka. Wazee, hapa kunafaa kuwa na Prado 12. Sile mzito. Ili imebeba mguu hapo nyuma.
Yes.
Kanyanga breki hivi inaandika jina yako hapo nyuma, njoo Koro.
Amen.
Lakini sasa hata Mungu mwenyewe mwenye pesa umevunja sheria yake.
Yes.
Huyu Mungu mwenye pesa umekataa kukuwa mwaminifu kwa hii pesa. Umevunja hata sheria ya giving. Yaani wewe ile sheria tu unaweza timiza ni kuku ikilalia ikitaka mayai 5, hiyo wewe ni mwaminifu.
Ndio.
Ng'ombe ikipata ndama maziwa ya kwanza lita 5, wewe ni mwaminifu. Lakini kwa ndama kuileta huko mwaminifu. Wewe ni mwaminifu kutoa 10% wakati umepata 10,000, kutoa 1,000 inanga shida. Hata ukipata 100,000 kutoa 10,000 ina shida. Lakini mkienda endelea hapo mbele, anza kusema sasa kipata milioni, unajua milioni kutoa fungu ya milioni ni 100,000. Hapo sasa unaanza ujanja. Unaanza ujanja. Sasa pastor, kuna ile project nisikia ya kununua drum set. Na ni tithe una convert into drum set. Na Mungu anajua kuna drum set na anajua kuna tithe.
Ndio.
Sasa ni sheria ya kuvunja
Yes.
roho ya baraka ndio imekuandama. Alafu unakuja unanunua drum set, unanunua power amp, unanunua mixer, unanunua ile kitu umenunua, hiyo ni mzuri. Hapo umesupport, lakini sheria ile inasema leteni saka kamili kwa nyumba yangu, haujaitimiza, umefunja hiyo.
Yes.
Juu Mungu sasa hii akili unatumiaga ni ya nani? Ni yako? Ni ya Mungu. Hiyo akili ni Mungu alikupea na akakupatia freedom ya kuimanage. Sasa unataka kuonyesha Mungu yeye hakuwa na akili atofautishe 10% na kusupport kazi yake.
Yes.
Hapo angeandika supportini kazi yangu kwanza isimame, alafu mulete saka.
Ndio.
Si angeandika hivyo?
Ndio.
Sasa wewe unaambia Mungu hapana, ulikosea. Tungesupporti kwanza alafu tulete saka. Na ni sheria na pia ni wivu. Unaona ukiwa na umaskini unakuanga na wivu sana.
Unajua maskini anakuanga na wivu sana. Wivu, roridho na tamaa. Unaiona kabisa kwa kiatho mnapanga line, mnasonga, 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 mnasonga. Masikini anaweka chakula mlima hivi, mlima. Kuna mtu anasikia ni kama ako na karoho fulani ka umaskini. Kuna mtu anasikia kama ako na Eh? Yaani unajaziwa mokimo mchele ya brown na ya white. Unawekewa chapo, unakuta stew, unawekewa, alafu unakuta kotura ingine iko na nyama, unasuka. Unaangalia ni rundi. Na mwenye ako nyuma na yeye unakuta mtu mwingine amekuangalia na jicho kali anakuambia songa. Naendelea kusonga. Achaki na wewe, songa tusonge. Mpaka lakini kuna watu ni master, anapelekea mwingine anamwambia karibu sana.
Yes.
Arudi kwa line kwa sababu if iko vitu ameona. Hiyo kurundia anarudi sasa atakuja na sheria nyingine.
Ndio.
Unajua mtu anawekewa alafu anafikia mchana. Huyo sasa amejua ku maintain sheria. Akifika sasa mahali nyama na miguu iko atakaa hapo. Mara ngapi umevunja sheria?
Mara mingi.
Mara ngapi umetoka kwa njia za Mungu? Mara ngapi umemuibia Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu aliahidi kutubariki.
Yes.
Nataka tusome Deuteronomy hiyo chapter 8 verse 11. Maandiko inasema hivi. Kumbukumbu la Sheria 8 mstari wake ni wa 11.
Na moja.
Hakikisheni kwamba hamtamsahau Mwenyezi Mungu Mungu wenu kwa kutoshika amri zake, maagizo yake na masharti yake ninayowaamuru leo.
Ndio. Yes.
Mkisha kula mkashiba. Ambia jirani yako ukikula na ushibe.
Ukikula na ushibe.
Mkajenga nyumba nzuri na kuishi humo. Na wakati ambapo ng'ombe na kondoo wenu, dhahabu na fedha yenu na kila kitu mlicho nacho kitakuwa kimeongezeka.
Ndio.
Musiwe na kiburi. Ambia jirani yako usiwe na kiburi.
Usiwe na kiburi.
Unaona hata hii kukataa kuongea ni kiburi. Sababu hutaki lipstick iende. Mwambie washa kiburi.
Wacha kiburi.
Kuna wakati ungepata hiyo ya lipstick.
Na kunusa.
Sasa mimi na shida yangu nitaringa na nini? Ni wacomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, tarĩ maĩ kana kĩruru. Hata hiyo kulala ni kiburi. Wangapi wamewahi lala njaa? Ukalala kabisa, si kwamba ulitaka. Mpaka unafunga mlango alafu unafungua tena uconfirm kama ni usiku na ni masaa ya kulala. Alafu unaingia kwa blanketi unaikanyanga na hasira, unafuruta hivi. Alafu unapumua kwa hiyo blanketi. Na Mungu ni wa ajabu, na unalala na asubuhi unaamuka. Kwa hivyo si mimi peke yangu. Haya. Leo unalalanga njaa. Sasa maandiko imesema mkishiba, mkikula na kushiba, na mjenge, pesa iongezeke na dhahabu iongezeke,
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
steki inone. Ip inaitwa nini?
Mipes.
Ips inone. Usionyeshane. Kiburi isifanye nini? Usifungue hapa. Usituonyeshe huku tulinyonya.
Ndio.
Ukiwa una pesa huwezi nunua katopu kanafika hapa. Hapa ni ya watu wako na this. Sasa ukipata pesa, mapepo zinaongeaga.
Yes.
Na kuna marafiki wanakujaga wanaanza kuambia uko outdated. You need to upgrade.
Yes.
Kuja nikupeleke.
Ndio.
Anakupeleka boutique.
Ndio.
Nakwambia sasa, na pesa si yake, ni yako. Hebu tutolee hii. Kanatolewa kangari. Unapima. Tembea. Na dhamira, roho ya Mungu inakuhukumu.
Lakini huyu sababu ni wa kukupoteza, anakwambia hey, tepe tepe sikuka kai kana kutoa. Kuna mtu anakutoa kwa sheria za Jehova.
Yes.
Ukitoka utakufia jangwani.
Ndio.
Nataka tushike sheria za Jehova ili tufike Kanani yetu.
Yes. Ndio.
Hey!
Hey.
Tufike wapi?
Kanani.
Kufika Kanani ni sheria, si maombi.
Yes.
Umeomba sana, umelibashaika sana.
Ndio. Ndio.
Kufika Kanani ni utakatifu.
Yes. Utakatifu.
Yeye anakuambia ngoja ngoja. Hebu toa hii ingine. Katopu kanatolewa kamekatwa mikono. Kamekatwa ingine. Na unavaa. Unaambia wewe hii nani? Paka kana kushepu. Paka dhamiri inakaa anakuambia ngoja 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 ngoja. Ati inakushepi sana ngoja. Sukuka. Ngoja. Haya leta hii katopu kingine. Akufunikia hii. Nako kanakuja. Kanarundia wapi?
Hapo.
Ndio anakuambia tembea. Anakuambia ngojea. Si unaona uamini? Kuchu kuchu kuchu. Na kupiga picha. Anakuambia hona. Anakuambia hata haijatokea vizuri. Alo customer, uko na kioo? Nasimamishiwa kioo mrefu. Unakutana na mtu mwingine na kabisa unaona hiya. Hawa ni watu wawili. Ule wa Geshieko na huyu wa kisasa. Unazunguka na una confirm. Na shetani anakuambia uko sawa. Malaika anasema ni sawa, muachwe na huyo, mimi nimehama. Kidogo kidogo tunasikia gari ya kukuchota imekuja. Kidogo kidogo tunasikia fraundi wamekuchota, wamekuiba. Kidogo kidogo unaingia kwa diro. Sababu malaika na neema imeondoka. Ukivunja sheria za Mungu neema inaondokaga. Unasikia umeitiwa kadiro kazuri, kashamba kazuri, mali. Yeah. Nasikia kanauzwa at throw away price.
Press.
Unachora agreement ya haraka haraka. Hata reverend hajui. Na unajua shida yangu mimi kuambia mtu kuniambia kitu lazima nikwambie tuombe kwa.
Kwanza.
Sasa hautaki patient ya tuombe. Unajua hapa kwa kuomba tunajua hata tutasikiza kama kuna ripoti zinakuja. Ni sheria umevunja ndio inakuhangaisha hivi. Hapa wapo watu walikwisha vunja sheria za Mwenyezi Mungu. Tengeneza ushirika wako na Jehova. Umetengeneza na watu sana, tengeneza ushirika wako na Jehova. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa maandiko imesema Deuteronomy chapter 8 verse 11. Mkikula na mshibe, mjenge manyumba, ununue gari, mambo ikae sawa, uone biashara inafanya aje?
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Ina flow.
Afro.
Uone watoto wanasoma, uone unaitwa sweetie, unaitwa darling, unaambiwa my dear, my honey, my babe. Sababu wengine hapo ukiitwa babe unalalanga mpaka saa 3. Ukuji mapema mpaka siku utaambiwa na we. Ndio tutakuona saa 1 hapo ukisema rikae baba, ni nini inaendelea? Mungu ingilia kati.
Oi.
Na ni Jehova amesababisha ngumi inuke atafutwe.
Yes.
Utakapoona mambo yako imeenda vizuri, Biblia imesema msiingiwe na nini? Na kiburi.
Kiburi.
Usione wengine kama bure. Usione wengine kama choo. Haleluya.
Amen.
Ukiona uko na pesa, usione wengine kama useless. Eh? Hata kuna mtu akipata pesa, pesa hana kazi tena. Acha nikwambie, kuna area ya pesa na kuna area ya pasta, kuna ya Mungu. Eh? Eh? Uza jirani yako, muulize uko area gani sasa?
Kwa ile gani sasa?
Na umwangalie sura, itakwambia anakaa kama ako area gani. Biblia inasema mwana mpotevu akachukua mali akaenda.
Yes.
Akakula kaisha. Si kaisha. Nikwambie kitu. Hata uwe na 100 millions of money, kuna siku inafikanga zinaisha. Kuna siku inafikanga zinafanya nini?
Isa.
Uza jirani yako, mwambie ukipata pesa, mwambie kaa vizuri na watu.
Kupata pesa. Kaa vizuri na watu.
Na kitu ingine, hata afadhali ukose pesa kuliko upate pesa iishe. Inakuanga aibu sana. Juu ukipigia matajiri wenzako wanakuambianga kidogo, I'll call you later. Si kwamba I'll call you later ndio anamaanisha hataki umwambie ni Patie 300,000 ni kuamke mahali. Hataki hiyo, hiyo ndio language hataki. Ukweli, hii neno ukweli iko sawa. Na ni Mungu alinipatia. Niwaambie mbele za Mungu. Na nikawa naangalia picha zile tulipiga ile kanisa mahali tulikuwa tumeanzia kwa njia. Ukiangalia picha yako saa hiyo, baba unakaa kama umekula nylon, ukweli. Unajua?
Najua.
Na saa hii unaona kitambi imeanza. Sasa utakaposhiba, ukule na ushibe na mwili ikubali. Na uone mambo yote imekuwa sawa. Usiingiwe na nini? Kiburi ni mbaya. Biblia inasemanga kijapo kiburi, aibu inafanya nini? Inafuata. Siku ile utasikia una kiburi. Kuna mtu akinona, hata ukipita tu kiburi. Utasikia kusalimia watu. Basi kiburi. Kiburi. Mungu naye sababu ni wa ajabu, kidogo kidogo kaichipa irorie kanakuja. Naandikiwa kiti. Ukikula hii unatapika, ukikula hii unatapika, ukikula hii unatapika. Kiburi inashuka. Basi. Naanza kuona watu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ngai, huyu ni yule alikuwa anatuambia saseni. Unajua kuna mtu hata akiwa na pesa hawezi sema Bwana Yesu asifiwe. Umaskini inafanya useme praise the Lord. Amen. Ukiwa na pesa unasema mambo. Ni aje? Nilikuwa na kushow hivi pasi. Mimi usiniite pasi, niite pastor. Mimi si pasi ya nguo. Mimi si pasi. Pasi ni ya kupiga maguo pasi. Pasi ni ya kupiga nini? Mimi niite pastor. Hiyo ndio jina mzuri. Basi nilikuwa na kushoaje? Na message zingine please, ukiandika message tumia Kiswahili ama Kizungu na namba ina mambo inaelewe. Niliona mtu ananiambia aliandika X A alafu akaandika 2 ya leta yenyewe. Sasa ilibidi niita njienzia nisomee. Akaniambia hapa hapa nakwambia sasa. Please. Oh, umeona hizo? Unajua kuandika hiyo? Na kuisoma? Umeiona? Usiku nione ukiwa na pesa. Nionyeshe ukiwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mkishiba, mkijenga manyumba mzuri. Tuongee ukweli. Wakati hapo ulikuwa kwa nyumba ya kakapeti kale kakaratasi? Kale kakaratasi. Sasa yuko kwa hiyo? Siko kwa mkeka. Ili unatoanga hivi unafanya. Unagonga kwa? Alafu inapanguzwa. Ukiingia kwa hiyo carpet, usiingiwe na kiburi. Utakapoona kabati imejaa mchele, imejaa mafuta, unga ya chapo, kanama iko, wallet iko na kitu, na M-Pesa iko na pesa, usiingiwe na kiburi. Utakapoona umelipa school fees tamu yote, haleluya, na mambo yote yanaenda sawa, usiingiwe na nini? Na kiburi. Nyenyekea, ambia jirani yako be humble.
Hapo.
Mwambie nyenyekea.
Nyenyekea.
Sasa kuna mtu anaingia anakaa kwa kanisa, anakaa hivi mpaka tunaomba maombi yote, mpaka tunasema may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tunasema kila mmoja aenda nyumbani. Kwanza anakaa kwa kiti analondi, nitaenda wapi? Ana pesa. Utakapoona zimeingia, wewe unangoja tunasema may the grace. Sababu kiburi pata ikiingia inakwambianga, si basi unaweza muongelesha na simu. Hiyo ni kiburi. Mbele za Mungu ni kiburi. Basi mtaongea na yeye. Sio mtumie sadaka, kwani nini nyingine mtumie sadaka? Mimi siko hapa sababu ya sadaka, niko hapa roho yako ishike sheria za Mwenyezi Mungu, tufikie baraka zetu na tufike Kanani.
Ndio.
Ndio sadaka lazima utatoa, lakini si sadaka kwanza. Ni usikie neno la Mungu kwanza, tuabudu kwanza, tuimbe kwanza.
Kwanza. Kwanza. Kwanza. Hallelujah.
Wacha Mungu, wacha niwaambie Mungu ni wawifu. Aone uwezi ruka sababu ya happiness, ni happiness. Highest.
Iris.
Aone uruki sababu ya highest. Ndio unakutaka zingine. Unaona mtu anatembea na Yesu. Alafu Mungu anataka mpaka kwa kazo kwa.
Unaanguka. Alafu watu wote wanapewa neema ya kucheka na Mungu ana make sure wote walikuwa attention. Alafu sasa unakusanywa. Unakusanywa ukiamka, Mungu unaniaibisha. Anakuaibisha. Mungu unaniaibisha kabisa kwa soko. Na mimi nimetoka kanisa na nilikuwa nasema fire na nilikuwa fasting ya siku mbili. Kuna fasting na kuna praise. Ukimnyima Mungu praise, at the time mahali watu watacheka apate praise. Unakuja nazo. Nipatie diary yako. Umeshika kapaso hii? Oh, po. Na sijui kwa nini wadada wanaangukanga wanashindwa kuamka haraka. Unaamuka unakuta hii pesa inaokotwa sijui wapi. Unakuta ile ya mdomo inaitangwa aje? Lipstick nayo hata inataka kuvuka barabara. Ngulu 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 ngulu. Niokotee ile. Wewe wacha kucheka. Martha, wewe wacha kucheka. Nasema uchunge.
Ndio. Yes.
Uchunge nini?
Sheria.
Za nani?
Yes.
Hey.
Za Mwenyezi Mungu.
Piga Yesu makofi. Halafu unaenda ukiwa down, unakuja church unaketi kule nyuma. Mimi Mungu ameniaibisha kwa soko kabisa. Kabisa. Na yeye ali time, unajua ukikuja na boyfriend kwa kanisa wewe si imba. Unaona vile vile mnafanyanga hivi. Boyfriend akitembea hapa, sio ni nini nakujanga? Nakuta mtu anafanya hivi. Ukavunja sheria zake. Uza jirani yako tena, mwambie shikilia sheria.
Sheria sheria.
Mwambie utakapoona.
Utakapoona.
Unaona hata hiyo kukataa kuongea hiyo ndio inaitwa kiburi. Mwambie ukiona mambo yako iko sawa.
Ukiona mambo yangu iko sawa.
Mwambie ukiona mambo imeinuka kwa soko unaenda mambo inaenda haraka haraka.
Yes.
Hey! Ujue ni Mungu amekuinua na yeye unjaribu umuinue.
Ndio. Yes.
Unajua mzee angeenda kasi akuje na 800. Wewe ungetafuta kibarua ukuje na 400. Mkichanganya 400 na 800 si mnasonga mbele? Ndio unaona wanaume wanakufa. Mwanaume ndiye analipa nyumba, mwanaume school fees, mwanaume chakula, mwanaume kichwa hiyo tu, hiyo hiyo kichwa haitaki kwenda kazi, ndiye anapeleka saluni. Mwanaume simu, mwanaume credit, mwanaume token inasema kwa ukuta ti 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 ti. Mwanaume anaambiwa mtungi ya ngazi imeisha. Na unaona mama ni wazuri, anavuruta mtungi ya ngazi. Inavurutango hivi. Yaroke. Imeisha. Unajua wanaume hawashiangi vitu. Wanakufanga tu na mambo ndani. Akiwa anasema amesukumia pressure kwa kona fulani. Anaambiwa kitu kingine hata wale wanapigangwa. Unagongwa karateka nini? Kuna wamama hatari, unakuwa unashikwa unagongwa eti moja unaona masumuni po na keti. Naulizwa leo ni lini, unasema hata sijui. Baba wako. Sasa changanya na ile mambo yote yanapitia. Huyo mwanaume unaona kama miaka ngapi? Akiwa amejaribu ni 48. 48. Unasikia sukari imechanganya na pressure. Po. Nakuta mtu anaongea peke yake kwa njia. Alafu mambo ile ya shule inaanza kukuja. Which of the following is not in the list? Ni mtambo inaachilia. Lakini mwanaume kama angeshika sheria za Mungu, Mungu angemsaidia kule mbele.
Wana wa Israeli kama wangeshika sheria za Mwenyezi Mungu wakiwa kule Misri, watoke nazo. Haleluya! Walitoka na sheria Misri vizuri sana. Lakini hapa kwa safari in between Misri na Kanani, hapo katikati ndio waliharibu. Unaona in between hapa kanisani na mahali unaendea muujiza wako, hapo katikati hapo ndio unafunjia sheria. Uongo, unavuta sigara, unakunywa pombe, unakunywa waini. Nasema waini si pombe. Hata ni Zakaria ama ni nani alikuwa anakunywa ya kutengeneza tumbo, Timotheo. Alafu unakaa kwanza, kuna hizi vitu zimekuja zinaitwa ni birthday ama ni bash. Hizo mimi sitaki kuzisikia. Hizo si mzuri. Bashi za kuosha bebe shower. Hata mtoto hajazaliwa. Hey, watu wote wamekuja hapo. Bebe shower, bebe shower. Ameweka baluni kwa tumbo. Mama mtoto ni huyu, they think it's me too. Anapasua. Mama mtoto ni huyu, oh, tu anapasua. Wajiuliza nini hiyo inapasuliwa before ufike? Kila kitu iko na roho. Bwana Yesu asifiwe. Mtakapoona mambo yamekuwa sawa, usiingiwe na kiburi. Hapo mbele inasema usiingiwe na kiburi na nini nyingine? Usiingiwe na kiburi. Sababu kiburi huleta maangamizi. Verse 14, msiwe na kiburi na kusahau Mwenyezi Mungu, Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, mahali mlipokuwa watumwa. Ukiona umewahi pewa kibarua kwa shamba ya wenyewe, kibarua ya kufulia mtu manguo, kibarua ya kupikia mtu chakula, kibarua ya kufanyia watu kazi yoyote ile,
Yes. Ndio.
Ndio.
na Jehova amekuja, amekuinua na wewe umeajiri watu, nyenyekea na usiteze watu.
Yes. Ndio. Nyenyekea.
Acha kuongelesha mfanyikazi kama mtoto. Muongeleshe vizuri. Hata wewe kuna wakati huko na hiyo maisha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, kama umepika nyama, wacha kupatia mfanyikazi githeri ya njana, wewe haujaokoka, haujaokoka.
Kweli. Ndio.
Unapatia mfanyikazi githeri, wewe na watoto wako mnaketi kukula na
Nyama.
Nyama.
unasema umeokoka, hujaokoka. Nasema kama ni githeri mkule wote, kama ni nyama mkule wote.
Kabisa.
Wote.
Hakuna mwenye ako na tumbo ya plastiki mwingine ya chuma.
Kweli.
Kuna kakitheri kalibaki hapo kwa fridge, unaweza chemsha mkule na watchman. Mimi niangalilie, kuna ile kuku ilibaki kwa freezer. Tumbo yangu haipendi. Tumbo yangu haipendi. Pendi githeri, na kuna wakati ulikuwa unalala njaa. Hata hiyo githeri ungepata.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Utakapoinuliwa na Jehova, usifanyie wengine madharau.
Ndio. Kweli.
Hapo hakuna amen.
Amen.
Naita mfanyikazi, unamwambia wewe kuja, kuja. Kuja, si ukuje. Uko na akili. Wewe uko na akili. Hiyo maisha ni kiburi. Ni kiburi. Unaita watchman unamwambia kuja, kuja. Nakwambia kuja. Kwanza angalia hata kuna miaka ngapi?
Kweli.
Sababu ndio watchman wengine ni wazee. Angalia kuna miaka ngapi?
Baba yako.
Angalia kuna miaka ngapi? Wengine mnatajirika, mnaajiri madriver. Driver angalia kuna miaka ngapi?
Yes.
Kweli.
Umechelewa wapi? Umechelewa wapi? Rudi na hiyo gari. Wacha gari yangu hapo. Paki hapo na uende. Wewe, wacha kiburi. Nyenyekea.
Yes.
Wacha kiburi.
Ndio.
Keti na wao kuleni kama mnakula. Piga sori, akikosea muite mwambie baba, hapa umekosea si mzuri. Tena ukiona ni mzee kukuliko muite kando, usimsomee mbele ya wafanyikazi wengine.
Hallelujah.
Wengine unasomea mpaka baba yako. Juu baba yako ndiye anakuchungia ng'ombe huko kwa kijiji.
Kweli.
Na mwisho unamwambia dadi, nakuuliza aje uko na akili? Hizi ng'ombe ndio sikonde hivi ni nini? Natumanga chumvi, natumanga unga, hata wewe ungekula hiyo unga.
Kweli.
Kweli.
Baba yako ana akili, alikuzana akakuita majina, ana akili. Baba yako ana akili, Na alikulea. Alafu unamuita leo hana akili sababu ameachilia kuku. Ameachilia mbuzi zako.
Ndio.
Yes.
Ameachilia nyumba yako ikaliwa na mchwa. Ameachilia shamba limemea kwe.
Kwekwe.
Unaita mama yako mnapita naye kwa shamba. Mam, mam, kuja kuja kuja. Wewe unifuate. Mam, Mungu nakuuliza mam kweli hii ni nini kwani unashindaka kufanya nini? Wewe mam, saa ingine mimi nashakaga na wewe. Kwani unakaaga aje? Mam, ni lini uta advance? Na unasema umeokoka au hujaokoka? Mama yako hata hakukosee. Heshima peke yake ya kutunza ujauzito wako na akakuzaa inatosha peke yake umheshimu.
Ndio.
Inatosha hiyo peke yake.
Kweli.
Ujui siku ngapi alilala kuhangaika juu yako?
Yeah.
Hiyo ndio Biblia inatuambia same kiburi.
Ndio.
Kiburi.
Kweli.
Ni aje si kiburi? Unalalia mattress ya inchi ngapi? Town. Mama yako analalia ile ile ulimwachia ya shule. Mama yako baba yako analalia ngozi ya ng'ombe. Baba yako analalia kitanda ya miti.
Mm.
Na wewe unalala ya spring ikifanya fanya hivi. Alafu unageuka kwa kitanda unasema thank you Jesus. Ngoa hiyo kitanda pelekea baba yako. Uite Mungu uone akikuja.
Kweli.
Hautasema amen kwa sababu
Eh.
Unakula chakula mzuri town. Mama yako ile kidheri tu anabando hajaiacha kuweka chumvi. Anazungusha, anakula na anakunywa maji na anala.
Ana raha.
Na unatunga chips hivi, unazungusha. Ndio unaona ichipario liwaachili. Na mama yako uangalie hana hata acid, ngo hata akule metindi, ako sawa. Wewe unaenda unaambiwa usikule maziwa, achana na mayai, nyama wachana na red, kula white. Alafu unaanza kuandikiwa maziwa ya ngamia.
Chana na mkate.
Ule akwenda ndiko andikwa ya chui. Uko town kabati imejaa. Uko town mchele imejaa. Uko kwa nyumba kila kitu imejaa. Kumbuka mama yako. Kumbuka baba yako, wacha kiburi. Na wengine hata mliacha kuwatembelea ati sababu ya kurogwa. Kama ni kurogwa ungerogwa wakati ule na ukufe. Tembelea baba na mama yako, uwapelekee baraka.
Ndio.
Hiyo kiburi ya town tuache.
Ndio.
Yes.
Au utasema amen?
Man.
Amen.
Nasema sitaki unipende, nitakwambia ukweli leo.
Ndio.
Ndio.
Unashinda hapa kwa ploti kuitwa babe.
Eh.
Sweetie.
Yeah.
Sweetie.
Unamwambia nataka kwenda kuona wazazi, nakwambia hii mambo ya kishage mimi hiyo ya inibambangi, shindwe pepo. Huyu unasema kwao kumejaa urogi, kwenu kumejaa uganga yenyewe.
Kweli.
Wewe nipatie mbezi mzuri hapa baba. Haleluya.
Amen.
Na nisikie mtu anaambia mwingine kwao ni kubaya. Kwanza tutaonana. Tunaambia bibi yako hata kwao ndio kubaya. Hata bibi anakuambia kwao ndio kubaya. Hakuna kwa kina mtu hapa, hakuna historia. Kila mboma iko na historia ya.
Yake.
Tembea huko.
Ndio.
Yes.
Nasema tembelea huyo mama yako.
Ndio.
Yes.
Kama umeolewa, mother in law mnunulie kidress.
Mm.
Father in law mnunulie viatu.
Yes.
Na si hii ya wampa. Mnunulie kiatu mzuri, si ya plastic. Amekuzalia msichana mrembo. Mnashindanga buthinga tena na town ya Ntumbe. Mpaka unasahau mahali alichomoka. Nashinda kumwambia bebu ninakukufianga. Kumbuka mama yake na baba yake umukufie. Peleka mbuzi, peleka ng'ombe, peleka kitu uone hata wacha nikwambie before nikuitishie baraka hapa, Jehova anaachilia.
Kweli.
Yes.
Sababu umekaa vizuri na
Na wasasi.
Na wazazi.
wazazi. Hiyo pia ni kiburi. Na wale watasikiza hii message ya leo, Mungu anaenda kubadilisha maisha yao.
Ndio. Amen.
Jehova anaenda kuwapatia kibali na baraka.
Yes. Amen.
Kiburi ni mbaya. Saa ingine pandanga hata bonda kidogo tu nakumbuka. Kuna siku naachanga gari natembea mguu. Sema acha nitembee mguu ndio nikumbuke. Na kiburi iende chini. Nisikuwe nayo. Saa ingine hata endanga kwa ile mkao ya shilingi 10. Na ingia huko unakula sami unakumbuka. Na ndio amenyerie mkao yo 50 na igana.
Kweli.
No rore rwina ana kwa 20. Jaribu tembea wiki mara moja. Yeah. At least uone bado sami alipita, alifuka na anatukumbuka.
Kweli.
Jamani, hata kama uli upgrade, tembea ile saluni ya zamani mara moja.
Kweli.
Yule alikushuka mpaka mandeni, at least siku moja aone na kweli nimeishuka mtu hata ananikumbuka.
Nakikumbuka.
Sio unaenda ukiendaka ukikata daraja, pana. Fuka daraja usikate. Unaweza kuwa umesahau kifunguo ukiwa ng'ambo ile nyingine. Na nasema hivi pate. Ukivuka daraja usikate. Achana nayo. Itafukia mtu mwingi.
Mwingine.
Unaweza fika kwa nyumba ile ulikuwa umeenda, alafu useme nimeacha funguo. Alafu urudi ukuta wewe mwenyewe ulikata daraja. Sasa uanze kusema tapata nani wa kutuma pande ile anirushie funguo. Wa pande ile naye anakuambia ulikata daraja tukurushie funguo. Usikate ushirika wako na mama yako. Wewe ndanda, usiambie bwana yako mama yake ni mbaya. Na usiambie bwana yako mama yake ni mbaya. Na wewe ndugu, usiambie mke wako mama yake au baba yake ni mbaya. Na vile mnafanyanga shopping, mkienda kwa kina mke wako, mfanyange hivyo mkienda kwa kina bwana yako.
Amen.
Sasa ile mnaenda kwa kina madam, mnazunguka na trolley. Nakwambia mama tumchukulie nini? Mama anapenda uga. Siku hiyo unakuta madam ako na roho mzuri, hata anasimama anaongea, tumwekee kama ngapi? Tuongeze nyingine. Hata tusinge tumwekee ya chapo. Anachukua hata anajifanya 2 3. Mama kachapo na itu mafuta. Siku hiyo madam ako na roho safi, ama jamaa ako na roho safi sababu wanaenda kwao. Sikile wanaenda kwa kina huyu mwingine. Mimi ninasikia ni kama naumwa na kichwa.
Na sarundi.
Ni kama siko. Siku hiyo mama ya bwana atachukuliwa shopping inafanya fanywa hivi. Unga moja, unga ingine na mkate na kasukari nusu. Lakini wanaume, pokeeni deliverance.
Amen.
Pokea deliverance. Vile unachukuanga unga mkienda kwao, chukuanga hivyo mkienda kwenu. Saa ingine jitoage wasimu.
Kweli.
Changa ujinga. Unajitoa wasimu saa ingine. Na unamwambia tukienda kwenu chukua vile ulichukua mkienda kwenu.
Kabisa.
No mwangapo kareboke nete kila siku ukienda Yesu wetu mwathani. Wacha. Ama namna gani mzee? Usijaribu hiyo. Tajiribu hiyo utapitia ka kodi mgomo. Alafu aanze kusema Reverend alinipoteza hapo kabisa. Ama Kigoma kuna kuanga kali sana. Ndio? Wewe umeipitia mgomo?
Ah, bado.
Oh, bado. Ako sawa. Ako pale ananiambia bado mgomo hakuna. Ni vile pesa itaingia. Sikiingia vile mnafanyanga kwao, mfanye kwenu. Vile mnafanyanga kwenu, mnafanya kwao. Kiburi isiinuke. Na nini ingine? Kiburi? Yo hapo mstari hiyo tu. Hiyo tulikuwa tunasoma kiburi. Na tusisahau nani?
8:10.
Tusisahau Mwenyezi Mungu. Usisahau Mungu.
Musiwe na kiburi kumsahau Mwenyezi Mungu Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri,
Msiwe na kiburi na kumsahau Mwenyezi Mungu. Misri sasa ni mahali ulikuwa kwa maisha ya aibu.
mahali mlipokuwa watumwa.
Thank you. Kuna mahali kuna wakati ulikuwa huna nguo mbili, ukweli? Hapa kuna watu walikuwa wanavaa kauka ni kuvae. Unafua nguo asubuhi.
Yes.
Alafu unashinda hapo unapiga piga round. Si kwamba huna mahali pa kwenda. Unangoja ikauke uvaa. Leo hii hauvaangi kauka ni kuvae. Uko na nguo pia mbili, pia nne, pia tano. Usimsahau Mungu. Namalizia nikisema hivi, shika sheria za Mungu ufikie baraka yako.
Amen.
Shika sheria za Jehova, hakuna kitu Mungu hatakupatia.
Yes. Amen.
Ukishika sheria za Jehova, chochote unahitaji kwa maisha yako utakipokea.
Yes. Ndio. Amen.
Kama ni uponyaji utapokea, kama ni kazi utapokea, kama ni biashara utapokea, promotion utapokea, salary increment utapokea.
Amen. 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 Utapokea. Amen.
Na nimemaliza.
Yes. Amen.
Nimemaliza.
Amen.
Mwenye sikio,
Amesikia.
mwenye sikio,
Amesikia.
simama kwa miguu yako.
Kila mmoja simama, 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 inua mikono yako juu, pigia Yesu makofi yale mazuri. Makofi, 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 makofi. Bado haijatosha. Makofi, makofi. Makofi juu ya kichwa yako na shangwe na vigelegele kwa Yesu. Basi mtazamaji na msikilizaji, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya muda ule umeutenga kufuatilia kipindi hiki cha Neno Lililo Hai. Hapa ni Jesus Winner Ministry Nkubu. Nkubu iko Meru County. Nkubu tumeangaliana na kiwanja ya Shaban Grounds, hapo ndipo tunapatikana. Nyuma yetu kuna Njiki Dispensary, upande mwingine kuna Pamoja College. Ukiamua kututembelea tunapatikana kila siku ya Jumapili, Jumanne na Jumatano kwa siku za huduma, uponyaji na ukombozi. Iwapo ungependa kutuandikia, namba ya simu inapita kwenye runinga yako ni 0720656480. Mungu akubariki, Mungu akutunze na Mungu akutende mema, na kipindi Neno la Mungu linaendelea. God bless you, God bless you. Asante.